Kwanza kabisa nitoe shukrani pekee kwa uongozi wetu wa klabu yetu ya Young Africans. Shukrani pia pekee ziende kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuthamini michezo, kuwekeza katika michezo. Hatimaye leo hii tunakwenda Young Africans South Africa kwa ajili ya mechi ya marejeano ya dhidi ya Mamelodi Sundowns, mechi ambayo iliisha kwa sare ya bila kufungana, na kwa matumaini makubwa kutokana na kikosi tulichonacho, tunaamini tunakwenda kumtoa Mamelodi kule kule kwake, na tunashukuru sana serikali yetu kwa kututhamini sisi wana michezo, na tunapata nguvu. Kwa mfano hivi tunakwenda kuiwakilisha klabu yetu na kuiwakilisha nchi kwa ujumla. Hivyo si tuseme ya kwamba mashabiki ambao hawajapata nafasi ya kuungana pamoja na sisi katika safari hii, kikubwa mimi naamini tutakuwa nao South Africa kiroho, ingawa kimwili wao watakuwa Tanzania. Mimi niwaahidi tu ya kwamba tunakwenda kufanya kazi ya taifa, tunakwenda kufanya kazi ya klabu, ila tukitanguliza taifa letu mbele zaidi. Yaani tutakuwa mabalozi wazuri wa taifa letu na kuipeperusha bendera ya taifa na Yanga yetu kwa ujumla. Tunapelekwa kule kwa ajili ya kwenda kushangilia, hatuendi kwa ajili ya kwenda kutalii. Kwa hiyo na sisi tunawahakikishieni, tunawaahidi tunakwenda kufanya kile ambacho kinatupeleka South Africa, na imani kwa kikosi chetu jinsi kilivyocheza mechi iliyoisha na mechi ya kwenda kumalizia hapo South Africa, na imani tunakwenda nusu fainali. Aminini ninachowaambia, na imani tunaomba tu zaidi baraka zenu wote, wana Yanga, wana michezo kwa ujumla, haijalishi hata kama ni wale wa pembeni pembeni, mtuombee, tuombeane, na sisi pia tutawaombea wale ndugu zetu. Kikubwa tufanye vizuri katika michuano ya
South Africa pia kuna mashabiki wa Yanga wa kutosha, labda unawaambieje ambao watakuwa maeneo yale kwa ajili ya kujitokeza kuja uwanjani kuwasaidia nyinyi mashabiki ambao mnaenda kule kusupport Yanga?
Yes, kwa mashabiki ambao wako South Africa, wa Tanzania wenzetu na mashabiki wa Yanga kwa ujumla na Watanzania tu kwa ujumla tuseme. Maana sisi tunatoka Tanzania tunakuja na imani tukishawakuta pale South itakuwa kama nyumbani. Tuna ndio maana slogan tunasema kwamba kwetu kama kwetu, kwao kama kwetu. Kwa hiyo hii kwao kama kwetu tukiwa na maanisha kwamba Watanzania wenzetu wapo pale South ni wengi wa kutosha, na mashabiki wa klabu ya Yanga ni wengi wa kutosha. Kwa hiyo tunakuja kuungana kwa pamoja, tuipe nguvu timu yetu ifanye vizuri ili tuweze kufika hatua ambazo wengi hawakutarajia. Walituchukulia poa, lakini kwa ubora na wa kikosi chetu na maarifa aliyojaliwa kocha wetu Miguel Gamondi, na imani tunakwenda kushinda gemu hii. Haijalishi tutashinda kwa magoli mangapi, kikubwa ni kumtoa Mamelodi Sundowns. Tunaenda kumtoa, tunaenda kumnyang'anya umaarufu wake. Umaarufu, yani Mamelodi Sundowns anasema yeye maarufu kuliko sisi. Sisi tunamwambia sisi ndio maarufu kuliko yeye, na yeye amepata raha baada ya kucheza na Young Africans ili apate umaarufu zaidi. I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee. Tunanawili, tunanenepa na tunatakata juu. Sisi hao Yanga pekee ndio mashabiki wenye furaha hapa duniani kuliko timu aina yoyote. Nikizungumza kwa maneno, hata physical appearance inaonyesha. Wewe masiala nini?
Bwana, mambo vipi wananchi? Naitwa Movich hapa, katibu mkuu kiongozi wa Yanga Influencer. Mashabiki wengi wote ambao ni mashabiki wa Yanga ambao ni maarufu, basi tumejiunga na group moja inaitwa Yanga Influencer, na mimi ndo katibu wao mkuu. Na kitu kimoja ambacho nataka nikwambie wewe mwananchi wa Madiba ambaye uko South Africa, wewe Mtanzania ambaye uliamua kwenda kutafuta maisha pale South Africa, basi wanao wa faida wanakuja hawa hapa Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi, tunakuja South Africa na tunakuja na jambo moja tu, tunaenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hapa alipata Sare ila kula anaenda kutuambia kwa nini yeye mkubwa alafu sisi wakulu. Tutaenda kuweka upande mwingine wa shilingi. Unamjua Pacome wewe, unamjua Aucho, unamjua Yao Yao, wote walikosekana, walisumbuliwa na Mkude, sasa anaenda kusumbuliwa na Aucho. Lakini pongezi za dhati kwenda kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Michezo, ambaye leo walitoa tamko ya kwamba sisi wananchi ambao tulichangia 600,000 dhidi ya safari dhidi ya Mamelodi kule South Africa, pesa zote zimerudishiwa. Lakini kama hilo halitoshi, mama yetu Samia Suluhu Hassan akaamua kutoa pesa ambazo naweza kujikimu hapa, kujikimu njiani kuelekea kule. Kwa hiyo pongezi sana kwa mama, na mimi na promise kitu kimoja, 2025 mimi nitakuwa mtu wa kwanza kumlipa fadhila mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kula yangu, ili 2026 aendeleze gurudumu katika sekta ya michezo. Leo hii wana Yanga tunajidai kwenda nusu finali. Mwaka jana tumefanya vizuri, hiyo yote ni support kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini rais wetu wa Yanga Engineer Hersi Said amekuwa bega kwa bega na sisi wananchi pale ambapo tamko la wizara lilivyotoka kwamba wananchi warudishiwe pesa zao, hakuwa na mbamba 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 kama watu wengine. Pesa zimerudi, message zimesoma, furaha tunaendelea. Lakini amekuwa akisupport timu yetu kwa kuleta wachezaji wazuri. Leo tunaenda South Africa, tunaingia kibabe kwa sababu tunao wachezaji ambao tunaenda kupata matokeo. Lakini wewe ambaye uko Tanzania, tunahitaji dua yako kubwa sana, tunahitaji support yako kubwa sana. Tarehe 5 sogea kwenye kibanda chako cha kibanda umiza tunaita, sogea kwenye TV yako uende ukaone maajabu. Timu ya kwanza kutoka Tanzania kwa mara ya kwanza tunaibeba bendera ya Tanzania kwenda hatua ya nusu finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, watoto wa Madiba au sisi watoto wa Nyerere. Tuliwasaidia kupata uhuru, sasa wao watatusaidia kwenda hatua ya nusu finali. Shukrani.
There is no
Wananchi, klabu kubwa kutoka barani Afrika, klabu kubwa kutoka Tanzania, klabu kubwa kutoka viunga vya Jangwani.
ya uumbaji alianza Adamu Hawa. Kwa hiyo hata kwenye kizazi ilivyoanza Yanga, lugha nyingine
Wananchi, sisi hapa inshallah muda huu tunaenda kuianza safari yetu ya kuelekea South Africa.
wale pembeni kwamba wale ni kiburudisho
Ni waombe wa Tanzania na wananchi wote waliokuwepo hapa watuombee dua, lakini niombe sapoti kwa wananchi waliopo South Africa watupokee kwa wema kwenda kuwasupport wanajeshi wetu kwenda kushinda mchezo wa Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo tunashukuru sana hii ya leo kuwa miongoni
Tuna timu nzuri ambapo watatupeleka nusu finali.
kwenda kuwakilisha
Kwa hiyo mimi niseme tu tunaenda kufana nao huko huko South Africa.
hapa, pia pamoja nao kule kiroho, kimwili tunakuwa Tanzania wenyewe.
Uwezo huo tunao, si ndo Yanga Afrika.
Kwa mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu, endelee kumwombea
Yani ni sisi na wao, lazima moto utawaka. Mamelodi ana deni letu lazima akalilipe.
Mheshimiwa Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuona sisi wanamichezo.
Kwa hiyo wananchi, tunaomba dua zenu, lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa kupokea wazo hili kutoka kwa Waziri Dr.
Mungu ambariki sana
Damas Ndumbaro, Waziri wa Sanaa na Utamaduni.
upande wa sekta ya michezo. Tunaendelea kuitangaza nchi nyanja ya katika mataifa ndani na nje ya nchi.
Lakini proposal hiyo imepelekwa na Rais wa Makombe, kwa maana Engineer Hersi amefanya makubwa kupeleka wananchi, tunahudumiwa, tunaenda bure, malazi, makazi.
Sisi tunasema sana kwa kuwezesha sisi mashabiki kwa kawaida kabisa
Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, klabu ya Young Africans, kwa maana Engineer Hersi kwa makubwa anayoyafanya klabu yetu anaisogeza mbele, na inshallah hatutomwangusha, tutaenda kushangilia mwanzo mwisho klabu yetu tiende nusu finali.
kwenda safari ndefu hii kwenda kwenye nchi ya South Africa kuiwakilisha timu yetu, kuiwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo sisi hapa mabalozi wa taifa letu, mabalozi wa klabu yetu ya Young Africans.
Hii ndio timu itakuwa timu ya kwanza Tanzania kwenda nusu finali, ni Young Africans.
Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wenzangu, endeleeni kutuombea.
Na inshallah dua zenu, dua zenu, dua zenu, dua zenu zinahitajika inshallah.
Kikubwa tuanze safari salama, tufike salama na turudi salama.
Allahumma amin. We gonna to qualify semi final. We gonna to qualify semi final.
Kama mashabiki wenzao, tuna imani kubwa kwa Yanga wenzetu, tuendelee kuombeana tu na wachezaji wetu nguvu kupata kile ambacho kimetupeleka South Africa.
Inshallah. Wananchi, wananchi tuombeeni dua zenu, tutaenda kushangilia kwa kasi inshallah. We gonna be to qualify semi final. Allahumma amin. We have a good team, we have quality player. Why not us? Tukutane Pretoria, uwanja wa Mamelodi Sundowns. Lazima akafe.